Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ya mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na hapa hapa niko katika maeneo ya Keroka. Keroka ndiko makazi yake mwimbaji mashuhuri ambaye anajulikana kama Embarambamba. Embarambamba amejulikana kwa mambo mengi ambayo anafanya, vituko vingi, na amekuwa ni mwimbaji ambaye anaangaliwa kimataifa. Wengi wamemshutumu kwa mambo ambayo wanasema kwamba Embarambamba ana exaggerate sana mpaka analetea jamii ya Omogusii aibu. Nimeona klipu nyingi sana kwa mtandao Embarambamba, tena umetokea wapi?
Munaongea kitu gani hapa? Munaongea kitu gani na tumekufiwa?
Nimekuja kukutafuta. Nani amekufa?
Baba yangu anaitwa Kibaki.
Nani? Karibu sana Embarambamba, nimekuja kukutafuta Keroka.
Niko hapa.
Na sikuwa najua kama uko karibu.
Unajua nilifikiria anaitwa huko kwa matanga.
Yes. Aha.
Sasa ndio unaona nakaa karibu na barabara kwa takweza kupiga anytime simu nikimbie.
Watu wa State House. Are you sure utapewa nafasi?
Sijui kama nitapewa, lakini wakifanya mzuri wanipe kama msanii wa Kenya.
Yes. Aha. Hivyo umeimba wimbo.
Msanii anatarajiwa kuimba mbele ya government, yani mbele ya serikali.
Aha. Yes. Aha.
Hata Mungu malaika ya mbinguni itasikia mzuri.
Aha. Tuseme kwa nini Embarambamba unajichafua, na kama ulikuwa unataka uimbe president, ni president wako ndio amekufa, lakini lazima umwimbie na matope na kujichafua kwa matope.
Unajua
Aha.
gari iwezi tembea bila number plate.
Aha. Yes.
Ukienda Nairobi gari lazima itembee na number plate. Ukienda Kisii lazima number plate, yani gari itembee na number plate.
Aha.
Matope ni number plate yangu kama msanii Embarambamba.
Yes. Aha.
Sasa unajua tulitoka kwa matope na tutarudi kwa matope.
Yes. Aha.
Sasa niliingia kwa matope ili nichunge number plate yangu kuonyesha huyu ni msanii wa Embarambamba analia President Mwai Kibaki.
Aha. Aha. Embarambamba. Tuko na Embarambamba hapa, nilikuwa natarajia niende kwake, lakini bahati mzuri ashakuja. Nia yako ya kuimba ule wimbo ilikuwa gani?
Nia yangu ya kuimba ile wimbo ilikuwa niimbe niitwe mbele ya family ya Mwai Kibaki, president yetu, niimbe huko nikimuomboleza, nikimsindikiza, kwa sababu tulisalimiana na yeye hapa Keroka wakati alikuwa na ako kampeni ya PNU.
Mhm. Aha.
Alinisalimia huko karibu na Keroka hapo town katikati hapo.
Mhm. Akakusalimia kwa mkono wake hivi.
Akanisalimia kabisa, akanisalimia hivi, lakini akaniambia wewe fanya kazi, hakuna ya bure ati unalega hapa, fanya, hakuna bure kwenda kabisa.
Aha. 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 Aha.
Watu wakacheka. Hapo ndio tulianza kumuelewa state, yani language yake hiyo ya sio ya matusi, lakini alikuwa ana entertain watu bure, mavi ya kuku vitu kama hiyo.
Aha. Aha. Tuseme kwa sasa umeimba ule wimbo na wengi wamekasifu, wamesema kama jamii ya Omogusii unatupatia aibu.
Ya.
Maoni yako ni game? Yep.
Ni ili watu hawachaelewa entertainment na kuomboleza.
Aha.
Unajua watu wapate Embarambamba akidansi akigaragara, ile inaitwa entertainment.
Aha.
Lakini akiimba wimbo akilia akigaragara, hii inaitwa entertainment kuomboleza, yani kuomboleza wimbo ya Mwai Kibaki.
Ya kilio. Aha.
Na sasa Wakenya na waomba kwa kunyenyekea.
Aha.
Ukiona msanii anajulikana kwa mtandao, jaribu musupport, muinue ili uinue talent yake.
Yes. Aha. Aha.
Kama mimi ukiinua talent yangu unainua na Mungu pia, na malaika ya mbinguni anasangilia.
Aha. Aha.
Ndio maana naomba Kenya, government ya Kenya, please wache ile sasa maneno ya kufikiria eti Mbaramba tukimpea nafasi atalalia sanduku ya Mwai Kibaki, Mbaramba tukimpea sherehe fulani atasika president mkuu.
Aha. Yes. Mhm.
Mimi ni mtu mkubwa, mkinipea nafasi ya entertainment, hata nyumba zenu mutapata baraka ya kutosha, kwa sababu hata malaika wanaendelea kuomba pea Embarambamba nafasi.
Okay. Kuna vile Embarambamba watu hawajakuelewa vizuri.
Ya.
Ikiwa leo umepatiwa nafasi kuimba, lakini nadhani kwamba mazishi already yamepangwa, yameisha kila kitu.
Ya. Sintachomokea asubuhi asubuhi hapo nataka kupiga mkate.
Acha tuseme hivi, ukipatiwa nafasi aha,
Hata akisikwa nitaenda baadaye kama makumbusho.
kwake, aha,
Hata akisikwa leo nitaenda kesho kama makumbusho.
kwake utakubali kuingia
Yeah. Huko nitaingia kwa sababu number plate. Unajua number plate.
na uweze bomoa kaburi?
Aba.
Watu wanakuogopa sana.
Yeah.
In case today ukipewa nafasi, wamekubali wewe kama Embarambamba uende kuentertain, utadress vipi?
Yeah. Yeah. Number one nitaturesi hii suti, lakini sio ile ya matambaa.
Aha.
Namba mbili, najua vile serikali watu wana stage.
Aha.
Mimi nita stage vile Wakenya wanafikiria itakuwa opposite, kwa sababu press ukiperform sherehe ya serikali ni tofauti na ya governor na ya MCA, kwa sababu MCA governor ataweza kufanya sarakasi mbele yao, lakini ya president, ya mapresident kutoka nje, wageni kutoka nje, lazima ni entertain kwa, yani kwa mwelekeo.
Yes. Yes. Aha. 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 Do you promise that you do that?
Hata Wakenya unajua siwezi promise wa Kenya na promise Mwenyezi Mungu kwa sababu siwezi kumuda.
Mara ya kwanza wakati wa Nyangongo ulinyima nafasi kwa sababu waliogopa kwamba unaweza hata kwa president uende ushike miguu ama ufanye nini upewe risasi.
Ya. Lakini huko ilikuwa ukweli.
Hiyo ikakunyima.
Hata kwa Mwenyezi Mungu nilifikiria, unajua sasa ile ndio nilikuwa nalilia vyombo ya muziki.
Yes. Aha. Yes.
Ngasema nikipewa nafasi stadium, sijui ni mtu aliwapelekea maneno.
Aha. Mhm. Aha.
Ngasema nikipewa nafasi stadium nitaroli mpaka mbele ya president nilale mbele.
Hivyo lazima ungemfikia president.
Kama siku walinyinya nafasi nilikuwa na hiyo mwelekeo.
So ulikuwa uende huko.
Lakini ngaitu kwa ofisi kwa kaniambia sarakasi yako iwezi allow utumbuize president.
So walikuita wakakwambia uweze ukaingia pale because sarakasi yako ni mingi.
Kwa sababu ya sarakasi nyingi.
Sasa hivi umeimba na matope.
Yeah.
Na are you sure kupatiwa nafasi kwenye matanga ya Kibaki hautaleta sarakasi?
Siwezi leta sarakasi, lakini ni ile niliona kwa mtandao wanasema Embarambamba mange stage kwa Kibaki, lakini tunaogopa taralia sanduki ya president.
Kuna uvumi kwamba yapanda kuimba katika sherehe za kiserikali zote. Hakuna sherehe utawahi imba kwa hafla ambayo ni ya kiserikali. Ni kweli ama ni uvumi tu?
Hata mimi nilitumia hiyo clip nini hiyo niliona kwa mtandao, nilisoma leo asubuhi, lakini ni kuomba kama iko through serikali ya Kenya.
Yes. Aha. Mhm. Aha.
Wale wanasimamia films, wale wanatusimamia kama wasanii, please, msanii anakuomba mumuinue badala ya kumupan, badala ya kumsimamisha aende kwa entertainment Embarambamba.
Yes. Aha. Yes.
Please ni support, msikasirike na kazi yangu kwa sababu hii kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Hata Danieli alienda kuwachoka dansia ndani kabla hajararua nguo. Unajua hiyo story hawaelewe.
Yes. Aha.
Mimi badala ya kunichongoa sana, nipe nafasi nitumbuize wa Kenya ama munisupport.
Aha.
Nyinyi mtainuka mbele na mbele ya Mwenyezi Mungu.
Unajua kuongea, unaongea vizuri, lakini ukipatiwa nafasi, I don't know what happens. Ni akili inaruka kidogo, ujielewi ama ni nini?
Wacha ni
Naongea haya kwa sababu you are given, ulipatiwa chance kwa Azimio. Ulitembeza watu stadium mzima. Hiyo ndio watu wanaofia kwamba uende ukasababisha hata ukavuruga mkutano ukaribika because ukifika pale ni kama ujielewi.
Kitu naomba kwa Kenya, sarakasi yangu iko mara tatu.
Yes. Aha.
Kuna wimbo nitaweka ya Mkisii, ya Kikisii nasema nyigwete na torekire, hiyo ni ya sarakasi mpaka ise.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Hii hata ukinikontrol tusidanganyane.
Uweze kontroleka.
Kwa sababu hiyo nasema sijui nilale wapi nimeokoka, Mungu ananipenda, sijui nikaa uchi, hiyo ni ya sarakasi.
Aha. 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 Aha.
Wimbo mwingine ya sarakasi ni hiyo inasema connection, mwaka huu connection tunahitaji connection.
Mhm. Mhm.
Haya, wimbo haina sarakasi lakini iko kukimbia peke yake ni hii inasema bend it this way, yani nyenyekea.
So lazima ukimbie uwanja mzima. Aha.
Wimbo haina sarakasi kabisa ni hii inasema kaikwa rusi obochingo bo kale kokora wa, hiyo ndio haina sarakasi.
Mhm. Mhm. Okay.
Pamoja na hiyo inasema nga ukitaka Mungu akupende sema I love.
Ukitaka Mungu akuinue.
Sio hiyo.
Oh. Sema I love you.
Ukitaka Mungu akuinue sema I love you, I love you.
Sema I love you. Aha.
Ukitaka Mungu akuinue sema I need you, I need you. Hiyo ndio sio sarakasi.
Uko na Ehe.
Lakini hizi zingine tatu hata ukitoka control ni kule.
Lazima ukimbie. So it will depend watu wataitisha wimbo upi ule ambao utaleta sarakasi kwenye uwanja.
Lazima niki.
Ni uhakika gani unatupromise kwamba leo hata gavana akikuita utabehave kwa uwanja au utaleta sarakasi?
Gavana unajua anapenda ile wimbo ya sarakasi. Kama Gavana Ongwae anapenda ile wimbo ya sarakasi, anasema kuweka bend it this way ama niweke ile nasema tu connect kuna Mungu.
Yes. Aha. Aha.
Hiyo ni ya sarakasi. Na gavana ukimwangalia gavana wa Kisii akiniona lazima na yeye anakimbia vile anakimbia.
Aha.
Lakini gavana nilienda kama gavana huyu wa Kianja sijui Murang'a, Yeye hapendi hiyo sarakasi.
Yes. Apendi sarakasi.
Haya, gavana huyu Alfred Mutua hapendi sarakasi, nime stage huko kwake.
Aha.
Gavana huyu wa Mandago wa Eldoret anapenda sarakasi nusu, lakini sio sana. Kwa hiyo kila inategemea gavana mwenye anakuita.
Wimbo ambao umefanya ni wimbo ambao ni wa Kibaki, ambao unataka Kibaki. Unauliza Kibaki unataka arudi ama unamtafutia nini?
Ninatafuta kifo aniambie ameweka Kibaki wapi? Kibaki yo, Kibaki uko wapi? Kifo kifo umepeleka Kibaki wapi? Sijui ni kutafuta wapi?
Ngoja ngoja, hapa kuna magari na kuna wimbo mwingine ambao umefanya wimbo mzuri because hii ndio song ambayo ukipewa nafasi utaenda wimbe kwa Kibaki pale, ama kuna wimbo ambao ushachapa uko kando, unaweza ukapatiwa nafasi ukaperform vizuri.
Nataka. Hiyo wimbo ndio hata ni kitu nafasi, hata ni kisu wakati wa makumbuso nitafika hapo, ni hiyo wimbo.
Yes. Hiyo ya Kibaki.
Lakini wimbo imeniweka kwa platform ya Kenya, ya East Africa and Africa.
Yes. Aha. Aha.
Nimejulikana na viongozi wengine.
Aha.
Hata ukiuliza Diamond wa Tanzania na kukwambia kutoka Kenya unajua msanii gani?
Aha.
Anajua ile msanii wa Matope.
Embarambamba. Aha.
Wimbo imeniweka kwa line up ya all over the world, kwa tuseme ulimwengu.
Yes, yes, yes.
Inaitwa Pendi This Way.
Aha.
Yaani ukitaka Mungu akuinue Pendi this way, alafu ifuatiwe na hiyo connection.
Aha. Aha. Okay.
Hiyo uliona niliruka kwa Serengine, karibu nitereza chini, lakini tena ngasikilia mzungu.
Aha. Aha. Embarambamba uko na talent. Uko na talent vizuri na I know all over the world watu wanakutazama.
Yeah.
Sasa hivi mtu akikwambia kwamba can you change, uache mambo na matope, uvae suti, usitumie matope, utakubali ama?
Kitu peke yake niko na weak point moja wa Kenya. Wa Kenya hata wale wanatupea entertainment kwa serikali. Weak point peke yake niko kama sili ya Samson.
Yes.
Government ikiniita kwa mkutano, tena nipe vyombo ya muziki.
Aha. Aha.
Tati, maisha yangu ya kugaragara kwa matope nimeachana kabisa mpaka nitoke kwa hii dunia. Lakini nisipopata hii nitagaragara mpaka nikuwe mzee.
Unakumbuka wimbo wa William Ruto?
Niligaragara.
Uligaragara, alikupatia vyombo?
Niliimba William Ruto hakunipatia vyombo hata kuitwa huko Kinosoro kwa niita hapana, hawaja niita. Alafu nikaimba wimbo ya President Moi, no, Uhuru Kenyatta, president, na yeye hakuniita.
Aha. Eh. Aha.
Zaire nimepaa hivi kwa nyumba ngaambiwa Raila Amolo Odinga anakuhitaji umutumbize Kasarani.
Mhm. Yes. Ehe.
Kufika Kasarani na wao wakafanya makosa kunipa Raila acha ingia.
Aha. So ulipewa kama hajaingia.
Watu acha ingia. Sasa ile kelele yote kwa stadium walianza kusema mtu kwa matope amekuja.
Mhm.
Ile mutiza na ile nguvu ikarudi ndani yangu ya roho.
Aha.
Ngaona wacha nikimbie sawa.
Kwa mzima.
Watu wakatoka kwa mkutano, tukaanza kukimbia kama unaona kama huko, yani uwanja ni kubwa.
Aha. Yes.
Tukaanza kukimbia. Alafu baadaye wakaniletea maskari.
Mhm.
Wakasema nimeharibu mkutano wa Raila, badala kuimba Raila wakaanza kuimba Embarambamba.
Umeharibu mkutano? Yes. Aha. Aha.
Sasa ngaambiwa natakiwa kutoka hapa tukuweka hii mkutano irudi kidogo.
So kwa hivyo ulitolewa kwa mkutano.
Ngawekwa kwa mkutano down, yani hapo kwa entertainment.
Ehe.
Ngafijwa.
Aha.
Sasa ile nilifijwa na tena watu wakaanza Embarambamba mtu kwa matope, mko na wivu murudise, hapana.
Aha. Tena ukarudishwa. Eh.
Maskari sasa wakaongezwa sita.
Aha.
Wakakuja si ni wale wawili, wakaongezwa sita, wakanisika, hawakunisika lakini wakanipeleka.
Aha. Aha. Mhm. Walikaa hapo wakakuchunga. Eh.
Wakaniambia toka hapo.
Aha.
Tukaenda paka kuna private huko kuna marumu huko private kama chela.
Yes.
Lakini ngawekwa huko mahali Raila anakaa na kunywa.
Aha.
Ngaambiwa sasa wewe utakuwa hapa mpaka mkutano irudi normal. Kwa sababu wakikuona na hii nguo tena mkutano inaharibika. Wanasema eti badala kuimba Raila wanakuimba.
Wanaanza kuimba Embarambamba.
Kaa hapa mpaka Raila akikuja, mkutano ikikuwa nyororo tutakuita.
Aha. Okay.
Lakini ngaambiwa nitoe hii nguo kwa sababu mtu akiona hii nguo hata Mmasai anasema wewe barabara mtu wa matope. Sasa analeta kelele kwa mkutano.
Okay, kwa sababu tuko kwa barabara, naona kama watu pia wamekuwa wengi. Jambo la mwisho ambalo ungeongea, kwa sababu I know for now you are being banned. Haya, uliimba
Unajua na hii ni system nilileta, sio unaona?
naona ni system lakini utaharibu. Ngoja. Uliimba Ruto hakukupatia kitu, ukaimba Uhuru hakukupatia kitu, ukaingia mkutano wa Raila ukafukuzwa.
Aha. Aha.
So Bado ni nani ambao unataka kwamba alisikie kilio chako, uache kugaragara kwa matope na uvae vizuri na wewe ukuwe kama watu wengine?
Sasa naomba serikali mzima, siwezi sema kiongozi fulani ama kiongozi fulani.
Yes. Ah.
Naomba serikali mzima, hata wale wako opposition, naomba wote wote munisapoti mimi kama msanii.
Aha. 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 Aha.
Na kila mkutano niite. Kuna mtu mwingine jana alinipigia, wewe hatuwezi kukuita hata kwa mkutano wa Osoro kwa sababu yani kwa Simba Arati, wewe hatuwezi kukuita hata kwa mkutano kwa Simba Arati, utaweza kupanda kwa emu uangukie watu.
Aha. Aha. Yes.
Unajua Simba Arati alinipea matofali nikajengea nyumba.
Aha.
Kwa hivyo nikisikia mkutano mahali popote, hata ako Keroka, bora nikuwe na nafasi, inaruka huko kwa gari yake, kwa sababu najitolea vile alitolea matofali nikajengea nyumba.
Hata wasipokuita. Aha. Sawa sawa. Now I think in the government there is that body ambayo inashughulika na mambo ya music copyright, na ndio ambayo imekubani saa hii kwamba kwa shughuli ama sherehe ya serikali huwezi ukapatiwa nafasi.
Naitwa PPMs. Mpaka niache matope.
Jambo la mwisho naweza kuambia ni lipi?
Kitu ya maana, mimi kama msanii anayetoka Kenya, anayetoka Kisii hapa, please enda kwa mtandao wa YouTube. Leo hatuna CD, hatuna makomba kitu tunauza. Enda kwa YouTube, subscribe, angalia vitu yangu, mavideo, ubarikiwe. Embarambamba YouTube. Hiyo ndio jina langu. Uangalie, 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 angalie, angalie, angalie.
Ni sawa, lakini sasa sikukwambia hiyo. Nilikwambia uongee na watu ambao wanasimamia mambo na shughuli ama sherehe za serikali.
Oh. Oh. Oh, sawa. Wacha niko.
Sasa hivi wamesema you can't perform in any government function.
Oh, unasema
Ujumbe upi unaweza kuambia sasa, ama unaomba msamaha ama utafanya nini kwa sasa?
oh, wacha niongee na wao.
Yes.
Hao wanashughulika mwili kwa president ndio hiyo. Hao wanashughulika kwa Nyayo Stadium. Please, mkitoa Kibaki munikumbuke niende kuentertain kwa nyumbani. Ndio hiyo ulisema mama nyingine.
Hivyo nataka uende kwa Kibaki nyumbani. Mimi nasema ujitetee, ujitetee kwa sababu for now uweze ukapatiwa nafasi.
Nafasi kwa Nitetee hii serikali iko kwenye Nyayo Stadium inashughulika mwili ama
Wale watu ambao kwa sasa hivi wamesema you can't be able to perform in government functions.
Oh. Mimi najitetea, najitetea.
Hey, Embarambamba.
Najitetea. Unasema hivi nianze.
Utaki kukubaliwa tena uimbe maybe in one of the government function?
Wao wanafikiri wacha nikwambie. Ni ile walifikiri wakanipea nafasi nitaenda kutumbuiza Kibaki, ndio wakafunga, lakini hawajafunga.
Yes.
Angalia Musa akiweko chini. Ndambi Embarambamba ulifanya, niliona vimbi vya habari KTN, NTV, Citizen nikisema ni msanii wa kwanza tuliona kama ni mudarau, yani ni mchinga alitoa wimbo ya Kibaki tena the best si Embarambamba.
Aha. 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 Aha.
Saa hii vile wanaelekea kwa stadium.
So hiyo wimbo yako ndo the best kwa sasa ambazo zimetoka sasa hivi.
Ya, I am the best in Africa. Sasa kitu kia maana na waomba please musiangalie uso, mufikiri ni kwa simu. Uso ni wa maana, roho ni ya mtakatifu, nguo ni ya malaika. Kwa hivyo tufanye kazi na nyinyi, endelea kunipea entertainment kwa serikali. Wa Embarawizo. Ndio hiyo ulisema.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda na kwa sababu ya watu wengi wamejaa hapa, ngoja sio ngoja nimalize.
Ukitaka Mungu akuinue, pandi pesi kwa Sio nataka kuentertain.
Yeah, tunawahaga na asante kwa kutazama, na wale ambao wanahusika na mambo na music, maybe you can consider Embarambamba, ijapo tu kwamba anafika pale ni anafanya sarakasi kwa sababu unatafuta sound, unatafuta unga.
Unajua matope imeanza. Unga. Unga. Unajua saa hii niko msota. Mtu ukiona mtu hata wakati unaona msanii akiragaragara. Namba 1 yako msoto, namba 2 anatafuta hii kitu ya Mungu alisema tupate nguvu ya kupili. Namba 3 ninunue nguo. Si unaona nimeleta system.
So vitu vitatu ndo vinakusumbua: njaa.
Vyombo na kupata kitu.
Unataka vyombo ya pesa ngapi?
Yoyote, yoyote, yoyote.
Basi mpenzi mtazamaji, tunakuaga kutoka kwa channel yetu ya Mwamogusii TV Nkoro ya Mwamogusii, na tumejaribu kumfikia Embarambamba kwa sababu mengi yamenena juu yake, na sisi kama Kisii hapa hatujamkutana naye, nimemtafuta live apate kutuelezea kwamba ni nini ambacho kinapelekea kufanya kile ambacho anafanya. Lakini kwa sasa umesikia ujumbe wake Embarambamba, na anasema kabla umshtumu ama uanze kusema yeye kuna shida, msaidie kwanza, ampatie nguo ashipe basi na apate na sound, sarakazi zote zitaweza kuisha.
Kwa sababu Biblia inasema penda mwenzako vile unataka upendwe. Hii Kenya tunapita vile Kibaki alipita na Moi akipita. Nisaidie nikiwa hai, Mungu atakuinua kivyako.
Sasa ni nini tunatarajia next? Kwa sababu umekuwa mtu wa vituko.
Saa hii tunatarajia wimbo mpya inasema Ukitaka kupendwa pendeka, pendeka. He, Mungu anakuita, unasonga songa nyuma. He, Mungu anakuita, unasonga songa nyuma.
Acha tumalizie hapo.
Ni hiyo wimbo.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara kigosingokora eba bomito kero mubwate enyangi ekero mubwate ekegeni kende bunyeketi amatanga mwarangeria omomura oyo ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mwarachindege buna chikogenda igoro nkobaare enamba yaye yesimi mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwawochi obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino ka ekero otagete ebiombe bibire power nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.